Yes, baada ya Young Africans kuwafunga Simba Sports Club kwenye mchezo wa ngao ya jamii na Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Simba Sports Club, ni mara sita mfululizo sasa Simba wanafungwa na Young Africans. Imekuwa ni kawaida Young Africans kumfunga Simba kama kuifunga timu ya daraja la chini kabisa. Hans Lafri, mchambuzi wa soka Tanzania, anasema quality, quality, quality. I told you guys, huyu jamaa ni superstar, anaitwa Mohamed Doumbia, umri wa miaka 26, ukipenda muite midfield pimpa. Hii ni kutokana na uwezo wake wa kucheza kwenye maeneo finyu, kupiga mashuti ya mbali yenye usahihi na akili ya kutengeneza nafasi kwa wengine. Hakika hii ndiyo maana halisi ya mchezaji X Factor. Ni kweli Pacome Zouzoua akafunga bao la ushindi, Diarra akafanya saves muhimu, ila kwangu mimi Mohamed Doumbia ndo man of the show. Kipindi cha kwanza Young Africans walikosa ubunifu, uthubutu wa ile pasi ya mwisho ya kuifungua safu ya ulinzi ya Simba Sports Club. Kipindi cha pili Romain Folz akaona sio kesi, akamwambia Doumbia zama ndani, na hapa kila kitu kilibadilika. Pacome, Mzize, Maxi na Ecua wakaanza kupewa pasi za upendo kwenye maeneo hatari. Kitu kingine nimegundua Mohamed Doumbia ni pressing machine. Jamaa ana press kwani akili ana, halafu akiiba mali anaachia pasi ya upendo. Top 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 midfield, pure talent. Ukitazama baada ya Mohamed Doumbia kuingia uwanjani kipindi cha pili, amebadilisha mchezo mazima kutoka kwa Mudathir Yahya Abbas akaingia Mohamed Doumbia akaichukua mechi, na mwisho wa siku Young Africans wakapata bao, na sasa kilichobaki ni historia tu. Wanabaki kulaumu, kulaumiana, kusema yes what and what, lakini Pacome Zouzoua, Mohamed Doumbia ni miongoni mwa midfield ambao Young Africans watajivunia kwa sababu ya aina ya uwezo walionao. Ukitazama wakati Simba na wanaye kipindi cha kwanza waliweza kutoka sare dakika 45 za kwanza, suluhu ya bila kufungana, kwa sababu Simba Sports Club walilikamata dimba la katikati. Yaani kuna wakati ulikuwa unajiuliza vipi mbona Young Africans eneo la katikati wamepotea? Ni kwa sababu Mudathir Yahya Abbas amechezeshwa leo kama namba 10, kiasi kwamba alikuwa anacheza namba ngumu ambayo hajazoea kuicheza, kwa sababu typically Mudathir huwa anacheza mara nyingi namba 8, lakini kwa siku ya leo waliweza kumtia mfukoni. Lakini sasa mwalimu alivyoona kwamba kunahitaji kufanya mabadiliko, ndipo akamuingiza Mohamed Doumbia akampandisha juu, na pale hapo ukitazama baada ya bao kocha Fadlu Davids naye akaona hapana, mbona kuna kitu kimeharibika eneo la kati, akamtoa Alassane Kante na kumuingiza kati Nabi Kamara na kumuingiza pembeni Anthony Mligo. Hizi zote zilikuwa ni sababu za kubeti kwa upande wa Simba ambazo zilishindwa kufanya kazi, lakini mwisho wa siku tumeona kwamba quality ya wachezaji wenye Africans hata zikichezwa dakika 90 zingine wana uwezo wa kushinda mbele ya Simba Sports Club hii ambayo watu wengi walikuwa na matumaini kwamba wanaweza wakapata matokeo siku ya leo, lakini imekuwa chini kabisa. Hans Lafri, mchambuzi wa soka Tanzania, anasema quality, quality, quality. I told you guys, huyu jamaa ni superstar, anaitwa Mohamed Doumbia, umri wa miaka 26, ukipenda muite midfield pimpa. Hii ni kutokana na uwezo wake wa kucheza kwenye maeneo finyu, kupiga mashuti ya mbali yenye usahihi na akili ya kutengeneza nafasi kwa wengine. Hakika hii ndiyo maana halisi ya mchezaji X Factor. Ni kweli Pacome Zouzoua akafunga bao la ushindi, Diarra akafanya saves muhimu, ila kwangu mimi Mohamed Doumbia ndo man of the show. Kipindi cha kwanza Young Africans walikosa ubunifu, uthubutu wa ile pasi ya mwisho ya kuifungua safu ya ulinzi ya Simba Sports Club. Kipindi cha pili Romain Folz akaona sio kesi, akamwambia Doumbia zama ndani, na hapa kila kitu kilibadilika. Pacome, Mzize, Maxi na Ecua wakaanza kupewa pasi za upendo kwenye maeneo hatari. Kitu kingine nimegundua Mohamed Doumbia ni pressing machine. Jamaa ana press kwani akili ana, halafu akiiba mali anaachia pasi ya upendo. Top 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 midfield, pure talent. Ukitazama baada ya Mohamed Doumbia kuingia uwanjani kipindi cha pili, amebadilisha mchezo mazima kutoka kwa Mudathir Yahya Abbas akaingia Mohamed Doumbia akaichukua mechi, na mwisho wa siku Young Africans wakapata bao, na sasa kilichobaki ni historia tu. Wanabaki kulaumu, kulaumiana, kusema yes what and what, lakini Pacome Zouzoua, Mohamed Doumbia ni miongoni mwa midfield ambao Young Africans watajivunia kwa sababu ya aina ya uwezo walionao. Ukitazama wakati Simba na wanaye Kipindi cha kwanza waliweza kutoka sare dakika 45 za kwanza, suluhu ya bila kufungana, kwa sababu Simba Sports Club walilikamata dimba la katikati. Yaani kuna wakati ulikuwa unajiuliza vipi mbona Young Africans eneo la katikati wamepotea? Ni kwa sababu Mudathir Yahya Abbas amechezeshwa leo kama namba 10, kiasi kwamba alikuwa anacheza namba ngumu ambayo hajazoea kuicheza, kwa sababu typically Mudathir huwa anacheza mara nyingi namba 8, lakini kwa siku ya leo waliweza kumtia mfukoni. Lakini sasa mwalimu alivyoona kwamba kunahitaji kufanya mabadiliko, ndipo akamuingiza Mohamed Doumbia.